Fatma Kigondo anayelalamikiwa kuwatuma watuhumiwa wa kosa la kubaka kwa kundi ametii wito wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma iliyomtaka kufika mahakamani hapo leo Septemba 5, 2024. Mahakama hiyo Agosti 23 ilitoa wito wa kufika mahakamani, yaani summons, kwa Fatma mara baada ya ile ya awali iliyomtaka kuhudhuria mahakamani siku hiyo kutokutekelezwa. Shauri hilo la malalamiko namba 23627 lilifunguliwa na Paulo Kisabo na kupangwa mbele ya hakimu mkazi Francis Kishenyi. Licha ya Fatma kufika mahakamani hapo leo Septemba 5, shauri hilo liliitwa mbele ya hakimu Nyamburi Tungaraja ambaye aliliahirisha hadi Oktoba 7, 2024. Mlalamikaji Kisabo ambaye pia ni wakili akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama amesema hatua hiyo imefikiwa mara baada ya hakimu Kishenyi kuhamishwa kituo cha kazi. Amesema kwa sasa kesi hiyo bado haijapangiwa hakimu mwingine wa kuisikiliza. Ilikuwaje mahakamani hapo siku hii ya leo? Inaelezwa kuwa Fatma alifika mahakamani hapo na kuondoka pasipo waandishi wa habari kujua, na itakumbukwa kuwa kesi hiyo iliahirishwa kutoka Agosti 23 na kupangwa leo Septemba 5 majira ya saa 6 mchana mbele ya hakimu Kishenyi. Hata hivyo, inaelezwa kuwa Fatma alifika mahakamani majira ya saa 3 asubuhi na kesi kuahirishwa mbele ya hakimu Tungaraja. Mmoja wa watumishi wa mahakama ambaye hakutaka jina lake kutajwa amesema kuwa Fatma alifika mahakamani hapo majira ya saa 2 asubuhi akiwa kwenye gari, na wakati wa kukaguliwa, dereva wa gari hiyo aliyekuwa mwanamke alionyesha kitambulisho chake ambacho kilionyesha ni askari wa jeshi la polisi mwenye nyota 3. Amesema abiria aliyekuwa kwenye gari hiyo alikuwa amevaa mavazi meusi yaliyofunika uso wake, ambaye alishuka na kuingia mahakamani hapo. Hayo ndiyo yaliyojiri leo jijini Dodoma katika kesi inayoendelea kushika kasi nchi nzima ya ubakaji wa kundi. Maria Mwita, TZW.